Nyoka ni miongoni mwa wanyama wa ajabu zaidi duniani kulingana na tabia yao ya kujivua ngozi, inaitwa shedding.
Mm.
Sawa, kwa Kiingereza ama kwa lugha hiyo.
Mm. Mm.
Na ni moja ya mambo ambayo yanawavutia sana wanasayansi na wapenzi wa wanyama.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Kwa mtazamo, kitendo hiki kinaonekana kama kitendo rahisi hivi cha kujivua ngozi, lakini kiuhalisia huu ni mchakato katika
Mm.
Ni process.
maisha ya nyoka. Mchakato ambao unamsaidia katika masuala ya ukuaji na maisha yake kwa ujumla. Swali ni kwamba
Mm.
Mhm.
kwa nini nyoka anajivua ngozi?
Hapo.
Bwana, kujivua ngozi kisayansi inaitwa ecdysis. Si jambo la kupendeza tu, lakini ni muhimu kwa afya ya nyoka. Kwanza, inamsaidia kwenye ukuaji.
Mm. Ah.
Kwa sababu nyoka huwa anaendelea kukua bwana muda wote kwenye maisha yao.
Okay. Mm.
Sawa eh?
Mm.
Na ngozi zao haziwezi kuongezeka pamoja na wao. Umeelewa? Kwa njia ya kuruhusu ukuaji mkubwa ni kutoa ile ngozi ya zamani ili kuweka mpya yenye urefu ambao unalingana na ukubwa wao.
Mm. Okay.
Okay.
Mm.
Umeona eh?
Jivua gamba hapo.
Vua gamba, ewa.
Mm.
Lakini pia sababu nyingine,
Eh.
Mm.
wanafuta seli zilizokufa na kuondoa vimelea. Unajua ngozi ikikauka, ikaharibika, fungus, wadudu, vile vimelea.
Eh.
Kwa hiyo kujivua, anaondoa zile sehemu, anaifanya ngozi inakuwa safi tena yenye afya.
Mm. Do process.
Na jambo lingine, anaboresha uono, kuona.
Okay.
Wakati
Ah, na ndio maana akivua linaanzia kichwani huku kwenye mdomo huku kabisa mwanzo.
kichwani Sasa yale macho yanafunikwa na kitu kinaitwa spectacle.
Okay.
Inakuwa inampa kama ukungu. Yani anakuwa anaona kama aina fulani kama ya filamu, yani haoni kwa ule usahihi.
Okay.
Mm.
Sasa inamlazimu kufanya vile, maana anakuwa anaona kwa ukungu. Kwa hiyo kutoa ile kunampa taswira mpya yenye ubora
Aone vizuri.
Mm.
katika suala zima la kuona.
Mm.
Lakini pia inamsaidia kutengeneza uchunguzi mpya wa hisia. Unajua ngozi mpya inamfanya ahisi vizuri
Okay.
Mm.
na kwa haraka. Anapata pia hewa, harufu na mabadiliko ya joto, kwa sababu ngozi mpya
Mm.
Mm.
tofauti na ile ngozi ya zamani.
Ya zamani.
Sasa huu mchakato sasa wa kujivua ngozi
Mm. Mm.
unaweza kuchukua mpaka wiki moja.
Mhm.
Eh?
Kulingana na aina ya nyoka, umri wa nyoka na hali ya hewa kwa wakati anafanya hicho kitendo.
Okay.
Awamu ya mwanzo ngozi inachanganyika kama kuungua rangi, zile alama za kubadilika,
Mm.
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 inakuwa inang'aa kidogo. Nafikiri ushawahi kushuhudia eh?
Mm.
Unaweza kuona kama rangi fulani ya udhurungi hivi.
Eh.
Sasa ndo wakati ule macho yake anakuwa anaona ukungu ukungu yeye. Sawa eh? Hapo ndo anaanza michakato.
Mm.
Sasa awamu ya kuondoa ngozi, anachagua sehemu yenye ncha au kitu kama jiwe au tawi ilianze kumkamata, ili akiwa anaenda mbele ile ngozi inatoka, inajivua.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa pale anaweza akachukua masaa machache mpaka siku nzima kulingana na
Ajivuaga tu.
na ile ngozi anaiondoa kwa uangalifu, kwa sababu inaanzia kichwani kwenda mkiani.
Mm.
Mm.
Alikuwa anazungumza mzee wa kunyunyiza hapo.
Eh.
Kwa hiyo inakuwa kama tube hivi, unajua unavyoitoa ile.
Eh.
Kwa hiyo anafanya kuikanyaga pia kwa sehemu kama kuipa uzito iweze kutoka. Kwa hiyo ndio maana anakaribia mawe au sehemu zitampa balance.
Mm.
Mm.
Sawa eh? Sasa kwenye hiki kitendo wakati nyoka anafanya, tabia ambazo anakuwa nazo, anakuwa hana hamu ya chakula.
Mm. Ah.
Kwa wiki nzima.
Yaani wakati anafanya hicho kitendo,
Eh.
Ah, okay, wakati anajivua sasa.
ile hamu ya chakula Na mara nyingi anakuwa anakula kidogo au asile kabisa.
Na hiyo ina maana ndio inayomsaidia kwa sababu akiwa ameshiba ngozi itatokaje?
Atapushi vipi?
Yeah, yeah.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo lazima tumbo liwe halijajaa.
Ili ajipush.
Ehe. Na ndio maana tunasema unaweza kukuta kwenye mawe au kwenye ncha, unaweza kukuta kati ya mti na mti au mwiba na mwiba, alafu kashangaa tu ni pale pale ndo alipotokea tu.
Yes.
Mm.
Umeona bwana eh?
Mm.
Na wakati anafanya kitendo hicho huwa anakosa mwelekeo. So unajua anatafuta itoke, kwa hiyo hana ile direction.
Eh.
Umeona eh?
Mhm.
Na mara nyingi anafanya katika sehemu zitakazomfanya kama kukwama hivi vitu, kusaidia ngozi kutoka. Kwa hiyo hiyo ni tabia ambayo inaitwa mchakato wa kujivua ngozi.
Mm.
Sasa urefu wa mchakato inategemea. Nyoka wadogo wanatumia masaa machache, hadi siku moja.
Okay.
Siku moja.
Mm.
Wale wakubwa wenye rangi nyingi inaweza kuchukua siku kadhaa, 3, 5. Na hali ya hewa pia inachangia pia.
Mm.
Unyevunyevu unakuta sasa inaathiri mchakato.
Yes,
Mm.
Unajua kama jua ni kali, kuna namna unaikimbiza tu
yeah.
Eh.
Inatoka.
lakini ule unyevunyevu ule.
Kuna namna kama inakwama kwama.
Mm.
Mm.
Sasa kwa nyoka kuna faida. Ngozi inakuwa safi na yenye afya baada ya kufanya hicho kitendo.
Mm.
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 Lakini pia ngozi mpya inamsaidia kudumisha unyumbulifu na kujikinga dhidi ya mashambulizi. Mambo ya anateleza kwa
Mm. Eh.
Yeah, kwa haraka.
anapata uwezo bora sana wa kuhisi harufu na mabadiliko ya joto kupitia sasa ile ngozi ambayo ni safi.
Mm.
Mm.
Umeona eh? Na inamuongezea uimara wa kuondoa fungus.
Mm.
Vimelea vile kwenye ngozi ya zamani vinaondolewa, anakuwa na kinga bora.
Mm. Sana sana binadamu unapooga kuna muda unausikia mwili wewe mwenyewe.
Yes.
Eh.
Kwamba mambo yako vizuri, si ndio
Eh. Eh.
Mm.
eh? Sasa inawezekana wewe ikakushangaza, lakini kwa wanasayansi bwana mzee,
Mm.
Jambo la kawaida.
jambo la kawaida, yani ni mchakato muhimu na wa kawaida katika hatua ya ukuaji wa nyoka. Ni fursa ya kibiolojia kwa wanyama. Kwa hiyo anatengeneza seli mpya, ni sehemu ya mchakato wa kurekebisha kinga yake ya ngozi, kwa sababu anaondoa zile sehemu zilizozeeka au kuathirika.
Mm.
Mm.
Inamsaidia pia kudumisha muundo wa mwili na urembo wa rangi zao. Ndio maana nyoka ana rangi nzuri na nini. Kuna
Eh.
Yes.
watu wanasema hivyo.
Eh.
Anang'aa. Mm.
Umeona? Na hili ni funzo kwa wapenda wanyama. Yaani kwako inawezekana ukaona azungumza nini, lakini kuna watu wanapenda wanyama.
Na kumchukia. Eh.
Mm.
Eh.
Kuna nini hizi? Nafikiri ni hizi parks ndogo ndogo, hizi hifadhi hizi, yes, au hizi bustani za wanyama.
Yes. Eh. Eh.
Kuna sehemu wanahifadhi nyoka wale ambao wanasema hawana madhara eh?
Hawana
Yeah.
Yes, watu wanawashika hivyo.
madhara ya.
Mm.
Umeona
Ila ni moyo.
Unamwacha anapita mkononi hivi.
eh?
Anapanda shingoni, sijui wapi.
Eh.
Yes, na ukimweka shingoni
Ah. Mm.
au ukimshika hapa naye ana mapigo ya moyo, una feel inavodunda, unaona anasukuma kabisa hivi.
Eh.
Shabahatika shika. Yaani mimi madam
Yaani jinsi ambavyo unavyojishika wewe mkono hivi na yeye ukimshika unasikia ile pup, yani kuna hata vile
ile yeah.
Mapigo ya moyo.
ambavyo anahema unasikia.
Unaisikia.
Sema mimi siwezi jamani.
Mimi kwa uzuri tu na
Kwa nini huwezi?
Mm.
namshika. Yaani kikubwa tu uwe nijue kwamba huyu ni aina ya nyoka ambaye hana madhara.
Ni aina
Huyu hang'ati.
hang'ati.
Kwa hiyo kawaida kabisa. Cheza naye.
Hata mnipe milioni ngapi jamani.
Nilianza kushika nikipoa chekechea, zile safari za kutoka
Eh.
Mm.
pelekwa park.
Eh.
Pale nilipata ujasiri.
Okay.
Ila kikubwa ni mimi huwa nafanya kwa kuona pia. Yaani kama umemshika hajakudhuru, napata ile imani.
Unajua na wewe unaweza.
Eh.
Mm.
Lakini sio mimi niwe chambo, yani kaanze kumshika.
Ah ah. Ah ah.
Hapo kidogo itakuwa tofauti.
Mm-mm.
Sasa tulizungumzia pia sababu ya harufu ile. Mtoto nimesikia porini kama
Ehe.
Mm, nasikia wali.
wanapika wali hivi.
Mm.
Bwana, ile ni molecule za asili zinazotokana na mafuta na seli zilizokufa kwenye ngozi ya zamani. Wakati anapojivua ndio
Oh.
Mm.
ile harufu inaweza kuja. Kwa hiyo ni molecule za asili na sio kwamba amekula wali.
Mm.
Kwa hiyo kiufupi ukisikia harufu ya wali ujue yuko anajivua.
Na hii sasa si kwa nyoka wote, ni baadhi.
Mm.
Baadhi, okay.
Yes, kwa baadhi ya nyoka, hasa waliokula chakula kilichokaribiana na mimea wakiwa na unyevu, kwa ile harufu inakuwa unaipata kwa wepesi. Kama alikula pia unga wakati mwingine, unajua kuna unga hata huo mchele unaosemea na nini.
Eh. Eh.
Yes, wanakula. Kwa hiyo si harufu ya kawaida kwa wote. Nyoka wengine wanakuwa hawana harufu kabisa na hauwezi ukasikia chochote.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ile kuilinganisha ile harufu na mchele ni mtazamo na uzoefu wa watu kulingana na kile ambacho wanakisikia. Sawa, kuna mwingine anakuambia sisikii, mwingine anasema nasikia huo mchele sijui wali.
Mm.
Mm.
No. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo hiyo harufu pia haina maana kwamba ni kuna namna eti chakula, hapana. Kwa hiyo na wanasema pia haina madhara.
Mm.
Kuna zile harufu ambayo wanasema wakati mwingine labda kuna zile harufu zinaweza zikawa zina kuathiri kwa kuivuta, lakini harufu hii wataalamu wanasema yenyewe haina Madhara.
Yeah. Mm. Haina madhara.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba nyoka anaweza kutoa harufu nyepesi kidogo wakati anajivua ngozi na watu wakafananisha na hiyo harufu ya mchele au wali. Lakini si jambo la uhakika kwa kila nyoka. Ni baadhi ya nyoka ndio wanafanya hivyo.
Ya nyoka.
Na nachoweza kusema ni kwamba kujivua ngozi kwa nyoka ni mchakato wa kimsingi kwenye maisha yao ambao unaashiria ule ukuaji, lakini pia afya pamoja na masuala mazima ya uhai, jambo ambalo kwa macho linaonekana kwa urahisi, lakini kiuhalisia ni ka process, kuna kaugumu hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kila mara nyoka anapojivua ile ngozi anapata maisha mapya. Ni umuhimu wa mabadiliko na kurekebisha hali katika maisha ya wanyama. Sasa kila mmoja ana hatua zake. Kwa nyoka ndio inakuwa hivi. Kwa maana yake asipotoa ni kipengele katika suala zima la ukuaji.
Ni kipengele.